Kuokota kuni. Kwa nini tuangalie somo kama hilo katika siku hii ya leo? Natamani tushiriki pamoja, na ikiwa una Biblia fungua kile kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza, kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, alafu sura ile ya 17, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17, alafu tutasoma mistari michache katika kisa hiki. Na Biblia inaanza kwa kusema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na mvua wala umande, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Huyu ni Eliya. Eliya akamwambia Ahabu. Ahabu alikuwa mfalme katika taifa la Israeli, na Ahabu alimuoa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli, ambaye huyu Yezebeli kihistoria alitoka katika miji fulani inaitwa Tiro na Sidon. Hili nalo ni somo lingine tutakuja kuangalia. Lakini huyu Yezebeli akafanikiwa kwa asilimia kubwa kuteka mawazo ya Ahabu na ibada ya miungu ikaingia katika taifa la Israeli. Sasa Eliya kama nabii akafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Ahabu anamrudia Mungu, lakini pia kuhakikisha kwamba ibada ya miungu inakomeshwa. Lakini bado Eliya jitihada zake zilikuwa ngumu sana. Ndipo Eliya akasema isiwe tabu, akamwambia Ahabu, sikiliza, kwa sababu umekataa kuisikia sauti ya Mungu, mvua haitanyesha katika nchi kwa muda wa miaka hii. Wanahistoria wengi wanakubaliana kwamba mvua haikunyesha miaka mitatu kama na nusu. Kwa hiyo Eliya akamwambia Ahabu, ajenda ya mvua isahau, kwa sababu umekataa kuisikiliza sauti ya Mungu. Na Eliya alipotoa unabii huo akakimbia mbele za Ahabu. Ndipo nini kikatokea? Mstari ule wa pili, neno la Bwana likamjia tena kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Mstari wa 4, itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitamwamuru kunguru wakulishe. Sasa Mungu akamwambia Eliya, kwa sababu ya hiki kilichotokea, wewe kimbia, nenda ujifiche kwenye kijito, utakunywa maji ya kile kijito, na mimi nitamwamuru kunguru akulishe huko. Yaani mambo ya Mungu ni makubwa sana, namna kunguru alivyomlafi, lakini kwa sauti ya Mungu atamlisha Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yako, haijalishi una njaa kiasi gani, haijalishi ni mapito gani unayopitia, Mungu tunayemwabudu, hasa aliyeumba mbingu na nchi, ambaye ni Alfa na Omega, matendo yake ni makuu sana. Mungu akamwambia Eliya, wewe nenda, nitakulisha na utakunywa maji ya kile kijito mpaka njaa itakapokoma. Lakini Eliya alipoenda kwenye kile kijito akanywa maji yake na kunguru akamlisha kila siku. Kumbuka kwamba Eliya amesema mvua isinyeshe, na mvua hainyeshi, na kile kijito maji yake lazima mvua inyeshe. Kwa hiyo ina maana kama mvua hakuna katika nchi, tafsiri yake ni kwamba hakuna maji katika vijito. Kwa kile kijito, kwa sababu njaa ni kali na mvua hakuna, kile kijito kikaanza kukauka, kikakauka maji yake. Na kilipokauka, Mungu akarudi tena kwa Eliya. Unajua, mimi nampenda Mungu kwa sababu anafuatilia situation ya maisha.